Yote maneno ya affordable housing, mimi nilikuja hapa.
Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na siku njema. William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa amezuru maeneo ya Makueni County ambako alikuwa ameenda kwenye shughuli ya kuotesha miti, lakini cha kushangaza ni kwamba William Samoei Ruto hakupokelewa vizuri ukilinganisha na jinsi ambavyo amekuwa akipokelewa wakati alikuwa anafanya kampeni. Na kuna mambo mengi ambayo yametokea siku ya leo kutoka jinsi ambavyo alipokelewa hapa Makueni County na jinsi ambavyo ameendelea kuwadanganya Wakenya kwa kuwapea promises ambazo hawezi akazitimiza. Na pia naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa pia pale, na kuna mambo ambayo yametokea siku ya leo. Naomba tu tuangalie hayo mambo yametendeka. Jambo la kwanza, mtazamaji, William Samoei Ruto amekataliwa kabisa na Wakenya kutoka hapa sehemu za Makueni County, wakisema ya kwamba yeye amekuwa tu akiwadanganya, hakuna kitu ambacho amewafanyia kule Makueni County. Na pia ukiangalia viongozi ambao wako pale Makueni County kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja na pia viongozi kutoka kwa upande wa serikali ni wachache sana ambao walikuwa wamefika kwenye ile hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua.
Mimi nataka niwashukuru kwa ile kazi ingine yote. Maneno ya affordable housing, mimi nikikuja hapa tayari hapa Makueni tumeidentify mahali tutajenga nyumba 10,000 ya kwanza hapa Makueni katika mpango ya affordable housing. Tunafanya kazi na county government yenu and we have a progressive working relationship with the county. Mimi nataka niwahakikishie tukirudi hapa, na nimeambia, si mnajua kuna nyumba pale Wote ilikuwa inaitwa Civil Servants, imejengwa since 1980, sasa 40 years haijakamilika. Hiyo nyumba nitaanza Januari na nitamaliza kabla ya June next year nimalize, kwa sababu hii nyumba imengojea miaka ngapi? 40. Just imagine. Hii ni ukumbavu mkubwa sana, na ni kwa sababu hatukuwa na mpango. Ndio wakati niliwaambia jameni, tuwe na mpango ya housing fund. Sio ya kwamba tulikuwa tunataka mtu yeyote awe na sababu yeyote, ni kwa sababu unless you have a plan, it is said if you have no plan you are actually planning to fail. So tukasema lazima tuwe na mpango, si ndio? Otherwise kama huna mpango ni kumaanisha unapanga kupotea ama kuanguka. So sasa tuko na mpango, na mimi nataka niwahakikishie hiyo nyumba 10,000 tukianza kujenga, tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Makindu, mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama pale tunahitaji architect, tunahitaji engineer, tunahitaji mason, tunahitaji electrician, tunahitaji plumber, tunahitaji watu wengine wengi hapo katikati. Hata watu ya mkono tunahitaji. Wewe mtu ya hapa Makindu. Kwa hiyo kazi yote nimesema uweze kufikiria vile utajipanga na moja ya hiyo kazi. Utashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo yote nimesema. Mtajipanga? So tunataka tujipange namna hiyo.
Mtazamaji, kama vile umeona, huyo ni William Samoei Ruto siku ya leo akizungumza kule Makueni County ambako ameendelea tu kuahidi mambo ambayo yeye mwenyewe anajua kabisa hawezi kuyatimiza. Na nataka tusikize pia naye jinsi naibu wa rais ya nchi ya Kenya wa Rigathi Gachagua alivyozungumza siku ya leo kule Makueni County.
Mwiai ni museo na mavinda onde nisalimiani kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu ya Makindu hamjambo? Nimuona Musumbi, mumefurahi? Hata sisi tumefurahi kufika hapa. Unajua watu ya Makueni ni watu wamechanuka, kwa sababu hii barabara ya highway inapitia hapa. Si mnajua kwa barabara iko mambo mingi. So tumekuja kuona vile mnakaa na rais wetu na tumefurahi sana. Lakini sasa nyinyi watu wa Makueni, nimuulize swali ama nisiulize? Nimuulize swali ama nimuulize? Sasa nyinyi ni watu mmechanuka.
Najua msumbe wetu Rais Ruto, hawa watu na watu wetu ya Mount Kenya, we are cousins. Tunapendana sana sana. Hata kuoana tunaoana sana. Na biashara mnafanya vizuri. Kuaminika number 1. Bidii number 1. Lakini siku ya kujipanga wanafanyanga opposite ya sisi. Na mimi nataka nielewe nyinyi watu ya highway hii. Najua highway watu wanachanuka sana. Mwaka 2007 mkapanda maharagwe haikumea. 2013 mkapanda maharagwe haikumea. 2017 mkapanda haikumea. 2022 mkarudia hiyo maharagwe. Sasa hii maharagwe mtaendelea kupanda? Mtaendelea kupanda? Nyinyi mnasema mambo yenu ni ngapi? Water, maji na kewo. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyu Msumbe. Sasa nyinyi mkijipanga kule msituni mtasaidika namna gani? Si huyu ndio mwenye funguo ya hiyo mambo matatu? Si hiyo ndio maneno yenu? Si mjipange na huyu Msumbe? Kwani nini ngumu? Kujipanga tu. Si yako hapa. Kwani ni formula gani inatakikana? Iko rocket science. Sasa hiyo ndio mambo yenu matatu na tumekubaliana. Ya hapa, ya rais ni ingine tatu. Mimi pia niko na yangu tatu ya kahawa na majani chai na maziwa. Kila watu wako na mambo yao mangapi? Yenu ni maji, water na Msumbe yako hapa. Sasa nini ingine mnataka? Sasa wewe Junior, wewe ni rafiki yangu. Your late father was my friend. Tulikuwa tunakaa na yeye na Rais Moi. You are one of the most progressive leaders in this country, ambaye unaona mbele, akili iko sawa. Sasa wewe governor, si ukae karibu na huyu rais. Kaa karibu na huyu rais huyu. Ndio hii watu wafaidike, si ndio? Akae karibu na rais asikae? Akae karibu na rais asikae? Unajua ukitaka moto unaomba pahali iko, si ndio? Saa hii for now mpaka ile 32 mwenye maneno ni huyu. Si ndio? Si huyo ndio yako na maneno? Sasa miaka 9 mtakaa msituni. Mtakaa msituni miaka 9. Si muingie hapa hiyo miaka imebaki 9, kama mnataka kutoka baadaye mtoke. Alafu mnyonye hiyo mheshimiwa amesema. Kwani mtanyonya mkiwa msituni? Mtakaribia? Wangapi wanasema tuvuke rais mkono?
Na mtazamaji, kama vile umesikia, huyo ni naibu wa rais nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kule Makueni County ambapo walikuwa wameenda kwenye shughuli ya kuotesha miti, lakini hawa viongozi wawili walikumbana na wakati mgumu kwa sababu ni Wakenya wachache sana ambao walijitokeza kuhudhuria hiyo hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa na hawa viongozi wawili, wakisema ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikiwa promise watu mambo ambayo hawajaweza kuyatimiza. Na la mwisho mtazamaji, kuna clip ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha jinsi ambavyo rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto alivyoanguka wakati alikuwa anaotesha miti pale Makueni County, lakini maofisa wa usalama ambao walikuwa karibu na yeye waliharakisha kuhakikisha kwamba hajaanguka vibaya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uchukue tu dakika yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu tunapozichapisha.